Haifuatwi, katiba haiheshimiwi. Sasa dira yetu ni hiyo, katiba itaheshimiwa. Hatujasema hawa vijana ni malaika, hatujasema hawa vijana wako sawa, waweza kuwa wanao makosa, lakini je, wakiwa makosa watekwe nyara, wasijulikane wako wapi? Je, ni sawa hivyo ikiwa watatekwa nyara? Familia zao sasa hivi hawajui wako wapi, hujui mtu amekufa, hujui mtu yuko hai, wako katika mazingira magumu, mazingira mazito hawa vijana. Kwa hivyo sasa ni wajibu wetu sisi, group la upande wa kina Jimmy Wanjigi, group la upande wa kina Okiya Omtatah, tusitoke nje ya dira. Hivi sasa hivi mkipigana katika vita vya mitandao ya kijamii, si vita vya physical, vita vya mitandao ya kijamii, mkiwa mtaendelea katika hivi vita vya mitandao ya kijamii, madhara yanayopatikaniwa, ile dira, lile lengo la sote wa Kenya, twapinga utekaji nyara, lile lengo laondoka.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Habari zenu Wakenya wenzangu, ni matumaini yangu kwamba mwazima wa afya, mubuheri. Jina langu ni Alamin Somo. Alamin Somo ni mmoja wa viongozi katika eneo la kaunti ya Mombasa. Ni mmoja niliyegombania kiti cha useneta katika kaunti hii ya Mombasa kwenye uchaguzi uliopita wa 2022. Nachukua fursa hii kuweza kuwajulisha baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ambao tunawafuatiliza na ambao tuko tayari kuwaunga. Ndugu yetu Jimmy Wanjigi, popote pale ulipo, nataka ujumbe huu uweze kukufikia ndugu yangu. Upande wa sera zako ni nzuri. Tunamwona yule wakili Otieno yule pia naye amekuja katika TV, katika runinga akatoa sera zake pia zinalingana na zako, ni sera nzuri, tunaziunga mkono na tuko tayari kuziunga, kuzipigia debe. Lakini kwa wakati huu kuna baadhi ya mambo yanayofanyika ambayo hayatupendezi. Jambo ambalo halitupendezi ni kuhusiana na hawa vijana. Kuna kelele nyingi kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wakipeleka lawama kwa Okiya Omtatah. Okiya Omtatah kihakika, ikiwa kosa analo ama hana, mimi siko kwenye hilo, ikiwa kosa analo ama hana, tukiwa tutageuza tuweze kumwattack Okiya Omtatah kwa wakati huu, tutapoteza lengo, tutapoteza dira. Dira kwa wakati huu, sote wa Kenya kwa umoja wetu ni mmoja. Mtu akifanya kosa apelekwe kotini, ndivyo katiba inavyosema na ndivyo kila Mkenya anavyotaka. Mimi nataka nilipigia sawa yes 2010 pale, na dhumuni la kwanza tukaipigia yes sote ni kwamba iweze kufuatwa. Sasa hivi katiba haifuatwi, katiba haiheshimiwi. Sasa dira yetu ni hiyo, katiba itaheshimiwa. Hatujasema hawa vijana ni malaika, hatujasema hawa vijana wako sawa, waweza kuwa wanao makosa, lakini je, wakiwa makosa watekwe nyara, wasijulikane wako wapi? Je, ni sawa hivyo ikiwa watatekwa nyara? Familia zao sasa hivi hawajui wako wapi, hujui mtu amekufa, hujui mtu yuko hai, wako katika mazingira magumu, mazingira mazito hawa vijana. Kwa hivyo sasa ni wajibu wetu sisi, group la upande wa kina Jimmy Wanjigi, group la upande wa kina Okiya Omtatah, tusitoke nje ya dira. Hivi sasa hivi mkipigana katika vita vya mitandao ya kijamii, si vita vya physical, vita vya mitandao ya kijamii, mkiwa mtaendelea katika hivi vita vya mitandao ya kijamii, madhara yanayopatikaniwa, ile dira, lile lengo la sote wa Kenya, twapinga utekaji nyara, lile lengo laondoka. Laondoka kivipi? Mwakuwa nyinyi mwatakiana nyinyi kwa nyinyi, wewe wafaa kuwa rais, wewe hufai. Okiya Omtatah awe rais asiwe rais, hilo mimi halinijalishi. Ndugu yangu Jimmy Wanjigi, uwe rais usiwe rais, hilo halinijalishi. Linalonijalisha ni katiba iheshimiwe. So sote sasa hivi lengo letu lio ni moja. Hili jambo likishakamilika, tukishaona katiba sasa hivi inaheshimiwa, mwenye kosa anachukuliwa anapelekwa kotini, hatekwi nyara. Sasa pale ndugu zangu kina Jimmy Wanjigi na group lako lote pale, sasa mnaweza mkaja chini muweze mumwangalie Okiya Omtatah, je, alishirikiana labda na serikali kama vile baadhi ya watu wanavyodai kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya nilivyoona vile watu wakizungumza, watu wakicomment, muweze kuangalia kama ni ukweli, je, ni intelligent vile mara ya mwisho labda yeye mwenyewe pia alivyotweet kuonana na yule kijana, lile gari akaliona, yale yote tunamwelewa anavyozungumza, wanaofuatiliza wananielewa anavyozungumza. Haya yote yatakuja kufuatiliza ikiwa hili jambo lishaisha. Sasa hivi tukianza kulifuatiliza sasa hivi twatoka katika dira yetu, lengo letu ni abduction isifanyike. Kwa hivyo sote bado tubakie hapa hapa, lazima tuilazimishe serikali kuiambia tunataka ulinzi.
Tunataka security. Sisi twalipa ushuru. Dhumuni la kulipa ushuru, moja wa dhumuni la kulipa ushuru ni kupewa service. Moja ya service ni kupewa security. Ikiwa baadhi ya vijana watachukuliwa bila kujua wako wapi, wachukuliwe, wasipelekwe kotini, itakuwa katiba ya kiukwa na itakuwa si sawa. IG, Inspector General, ameweza kusema si serikali, na ameweza kusema hawajui ni kina nani. Sasa na sisi tunamwambia kama viongozi wa kutoka upande wa Mombasa, tunamwambia IG tunataka ajitokeze, atumie asasi zake zote za security za Kenya nzima, aweze kujua ni kina nani, atujulishe, kwa sababu ndio kazi yake. Ikiwa hawatajua kina nani na hataweza kutufuatilizia kuja kutuletea kutuambia ni kina nani, je, hili jukumu wanataka tulifanye sisi? Na ile hali sisi tukata ushuru kuwapa wao watupe service ya security. Je, kuna umuhimu wa hizi security ziwepo? Natumai wananielewa. Narudia tena, we have nothing personal with anyone, lakini tunalolihitaji ni kuiambia serikali ifanye kazi yake, na moja wa kazi yake ni kwamba kuhakikisha wanapeana security kwa wananchi, kuhakikisha mwananchi asitekwe nyara, na ikiwa kuna mwananchi anakosa, hatujalikataa sisi, aende kotini, koti kamhukumu. Tunasema hawa vijana kweli si malaika kwamba wako perfect, no, tunajua kabisa si malaika kwamba wako perfect, lakini kama kuna kosa lolote wameweza kulifanya, kina Kibet, kina nani, wale wote wale, ile ratiba yote ile, wachukuliwe hatua ya kupelekwa kotini, lakini kuchukuliwa hatua ya kutekwa nyara si sawa. Hata wao wananyimwa haki yao ya kikatiba. Haki yao ya kikatiba inasema mwenye kosa ni apelekwe kotini. Natumai serikali inanisikiliza na inanielewa ninayoyazungumza. Mwenye kosa apelekwe kotini. Ndivyo katiba Kenya nzima, sote ni katiba tunaifuata, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya katiba. Na ukiangalia katika chapter 1, mwananchi ndiye power, mwananchi ndiye nguvu, mwananchi ndio kila kitu. Na sisi tukata ushuru ili kusudi serikali iweze kufunction. Kwa hivyo sisi ndo tunaoilipa serikali, sisi ndo matajiri zenu mlioko serikalini, katika kitengo cha upande wa executive, katika kitengo cha legislature, katika kitengo cha judiciary. Nyote nyinyi watatu, mikono mitatu ya serikali, nyote twakatwa ushuru sisi kwa kuwalipa nyinyi murun hizo bila shaka ofisi zenu. Sasa ikiwa katika harakati ya kuweza kurun hizo ofisi zenu hatupati service, is it fair? Ni sawa hivyo? Wahusika natumai watanielewa kwa upande wa serikali. Nikirudi kwa upande wa hawa maactivist, nikirudi kwa hawa politician, tunawaunga mkono sana. Jimmy Wanjigi tunakuunga mkono na tunakukubali sera zako. Okiya Omtatah tunakuunga mkono na tunakukubali sera zako. Ikiwa mutatoka katika lengo la kuweza kuangazia vijana wasitekwe nyara, mutaingia katika lengo la kupigana nyinyi kwa nyinyi, hata sisi tutawaona kama ambaye hamufai. Mkiwa mwataka akili zetu ziwaone nyinyi bado ni watu wa kisawasawa na mna function, basi tusitoke katika lengo. Lengo letu ni kwamba vijana wasitekwe nyara. Hilo ndo lengo letu na ndilo tunalolihitaji kwa wakati huu lijadiliwe. Lengine lolote sijapinga, tutalijadili. Okiya Omtatah mtamfuatiliza, atafuatilizwa. Na hii Kenya hakuna jambo geni wala jambo dogo, lolote litajulikana tu, litajulikana tu. Mimi niaminini, kama ni ukweli, kama ni urongo itajulikana. Kama amesingiziwa itajulikana, na kama ni ukweli yuko katika kitengo cha intelligent itajulikana tu. Tukae tutakavyokaa itajulikana, niaminini, na mtakuja kunikumbuka haya maneno yangu ninayozungumza. Kwa hivyo la msingi sasa hivi tusitoke nje ya mada. Ikishajulikana sote tutampinga waziwazi, tutakuwa huyu tutamjua Okiya Omtatah ni mtu ambaye hafai kuwepo katika jamii zetu, ni kwamba ni double agent, yuko huku na huku. Lakini kufikia sasa hivi, kwa vile hatuna proof, kufikia sasa hivi, kwa vile lengo letu sisi sasa hivi ni kuangalia swala zima la hawa vijana wasitekwe nyara, tu stick kwa hapo group la huku, mimi nawaunga nyote, nawaunga huku na huku, sera zetu sisi ni moja. Kwa hivyo tubakie kwenye sera zetu. Ndugu Jimmy Wanjigi, kama unanisikiliza, wewe na kikosi chako chote kile ambacho labda kinachokuunga, tunasema tubakie katika kikosi chako chote cha Safina, tubakie katika dira yetu, tubakie katika lengo letu. Lengo letu, kilio chetu ni kusifanyike abduction. Kama kuna mtu anakosa achukuliwe, apelekwe kotini.
Natumai mnanielewa, na hili lisipofanyika tutaanza kuwatilishia shaka. Natumai mmenielewa. Mimi siko kwa upande wowote, mimi naunga pande zote, lakini ninalolipinga mimi kwa wakati huu ni tusitoke nje ya lengo letu. Nimelirudia karibu mara 10 hapa katika hii mazungumzo yangu, tusitoke nje ya lengo letu. Lengo letu ni kwamba tuhakikishe katiba inaheshimiwa, tuhakikishe vijana hawatotekwa nyara, na mwenye kosa katika hao vijana apelekwe kotini. Mawakili pia tunawahitaji sana. Bila shaka chama cha mawakili nchini Kenya tunawahitaji sana. Muhakikishe nyinyi pia katika kupreach amani. Jambo la kwanza, amani tunahitaji. Alafu la pili, muhakikishe kwamba hii katiba inafuatwa na inaheshimiwa. Muhakikishe kwamba hakuna kijana pia naye ataweza kutekwa nyara, na muhakikishe kwamba, ndugu zanguni mawakili tunawapenda sana, muhakikishe kwamba kijana atapelekwa kotini. Asanteni sana, Mungu awabariki. Alamin Somo, Mombasa County.